Capital News tonight. Tanzania Railway Corporation starts the standard gauge SGR train test trials between Dar es Salaam and Morogoro region. The number of tourists visiting Ngorongoro Conservation Area is expected to reach the 1 million target this year. And in sports news, the national women's cricket team says it's ready for the All-African Games in Ghana. Good evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. The standard gauge railway SGR train has started the first test trial ride from Dar es Salaam to Morogoro, traveling at a speed of 75 and 140 kilometers per hour, with Tanzania Railway Corporation TRC assuring that once the services start, they will not be affected by power cuts.
Hiki ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa kwenye ardhi ya Tanzania, lakini pia kwenye ardhi ya East Africa and Central Africa.
Tuna transmission line ambayo inajitegemea kwa ajili ya reli tu, hatuingiliani na mtu yoyote. Na hiyo transmission line tumeunganisha kwenye main grid, kwa maana ya source zote za nini za umeme ndani ya nchi hii. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili treni iweze kusimama, nchi nzima haina umeme. Yaani hakuna mtu ambaye ana umeme, ndio tunaweza sisi tukasimama. So long kwamba Dar es Salaam hakuna umeme, Mwanza kuna umeme au Arusha kuna umeme, treni itaendelea kufanya kazi.
Ila tunapozungumzia nchi za Afrika Mashariki, tukaanzia kule juu Ethiopia, nenda Eritrea, Sudani, Sudani Kusini hapa, njoo Somalia, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na sisi hapa. Kimsingi reli hii itakapokuwa imekamilika yote na kilomita zake zisizopungua 4,000 itakuwa ndio reli ndefu zaidi. Wakenya hawatafikia, Waethiopia hawatafikia, tunawatarajia na wenyewe katika miaka ijayo watajenga reli zaidi, lakini sisi tutakuwa tuna kilomita nyingi zaidi.
Last respects for the bodies of people killed in the road accident caused by a lorry carrying a heavy load at Kibaoni area in Arusha region will be held on Tuesday at the Sheikh Amri Abeid Memorial Stadium in Arusha. In the incident, 25 people lost their lives.
Kwa ushauri wa wadau wa Arusha na wananchi wa Arusha, kesho kuanzia saa 3 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid kutakuwa na zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa ndugu zetu wale ambao sasa wanaenda kwenye kupumzishwa kuanzia saa 3. Kwa hiyo niombe wana Arusha vile vile tushirikiane katika zoezi hili la kutoa heshima za mwisho.
Residents from Chiraminwe village in Kalambo district, Rukwa region, were forced to flee their homes after Mzwalo River flooded and engulfed their houses due to heavy rain that fell on Sunday.
Mimi labda pendekezo langu tu au ushauri wangu na kwa maoni yangu, sio mtaalamu sana wa masuala ya engineering, lakini kwa historia na wazee wanavyosema, nafikiri kungetafutwa namna ya kuchongwa hata mfereji ili kuepusha haya maji yasivamie kijiji, yawe na namna mbili za kuvuka. Yanavyoshindwa kuvuka kwenye daraja hili, yatafutiwe yafuate mkondo mwingine afu yakavuke kupitia exit nyingine kwenye makalvati mengine.
Nyumba zilizozingirwa na maji ni nyumba 37 hadi ikapelekea wananchi wakakimbia wakaenda kulala maeneo mengine.
Mimi hilo eneo mimi nalifahamu, ninalifahamu hilo eneo, na hata jana niliona kwenye picha watu wametuma baadhi ya kwenye magrupu, lakini kama unavyosema ni kweli kwamba wananchi hapo nao wamejenga jenga hayo maeneo na hata wamefuata kwenye huo mkondo wa maji kwenye ujenzi wa nyumba, kwa sababu ni kijiji kidogo, ni eneo dogo, hapo watu ni wengi, kwa hiyo wamejenga jenga mpaka kwenye maeneo ya ule mkondo wa maji.
As the government continues to take measures to ensure consumers get sugar at prices directed by the government, In Morogoro region, long queues of traders waiting to buy the commodity at the main sugar agent shop were seen in the early hours of morning, with traders calling on the government to increase the number of agents to address the situation.
Ni tata sana, haieleweki. Toka asubuhi tumesimama tunapata sukari, lakini tuko kwenye foleni hatuelewi kama tutapata sukari. Sukari imekuwa shida sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua kwamba serikali inatufanyia nini. Kwa hiyo inatakiwa iangalie tunavyohangaika si wananchi, ili watusaidie tupate mfumo wa kupata sukari. Sukari imekuwa shida, hata ukienda madukani sukari hamna.
Sisi tunazingatia wafanyabiashara. Kwa hiyo endapo anakuwa ni mfanyabiashara, tuna uwezo wa kumpa hadi mifuko 5 kutokana na utaratibu ambao tumepangiwa. Ila endapo tunamwona mtu ni mgeni, kwa sababu tunatambua kwamba kuna wengine wanakuja kuchukua mizigo kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine kwa bei tofauti.
In another development, Mwanza region has received more than 250 tons of sugar in order to reduce the problem of sugar shortage that has caused prices of the commodity to go up as much as 5,000 shillings a kilo.
Kutangaza kwamba sukari imeanza kuingia katika mkoa wa Mwanza tani 254.5 na bei elekezi tumeshaielekeza, usimamizi unabaki kwa wakuu wa wilaya.
Serikali nayo imetuita kwa roho nzuri, sio kwa roho mbaya, kutufahamisha kwamba sukari inatakiwa iuzwe kwa kila kilo 2800.
Serikali ibadilishe au yeye abadilishe, apunguze bei kwa mtu anayenunua kule apunguze bei.
The government has signed a design and construction project for tanks and infrastructure for receiving, storing and distribution of petroleum products at the port of Dar es Salaam to cost 678.6 billion shillings.
Hayo yenye uwezo wa ujazo wa metriki tani 30,000 ni kwa ajili ya diesel. Matenki matano yenye uwezo wa mita za ujazo 30,000 ni kwa ajili ya petroli na matenki matatu ni kwa ajili ya mafuta ya ndege, nayo yatakuwa na ujazo wa metriki tani 30,000 na tenki moja ni kwa ajili ya shughuli za ushushaji mafuta yenyewe.
Kuanza maandalizi ya kupata vitendea kazi na watumishi wenye weledi wa kutosha wa kutoa huduma katika eneo la bandari, hasa kwenye eneo la haya matenki. Tusisubiri mpaka tunakabidhiwa mradi ndio tunatafuta wafanyakazi. Sasa hivi tuanze kujipanga, tutafute vijana wenye uwezo, tuwape elimu, tuwape exposure, ili baada ya siku wakafanye kazi hiyo ya kuhudumia matenki haya kwa uadilifu mkubwa na uweledi mkubwa.
Kwamba mradi huu utazingatia wakati uliowekwa, itimizwe kwa wakati uliowekwa kwa tija, ili tusilipe fedha nyingi ambazo zinatokana na ongezeko la muda wa utekelezaji.
The President of Zanzibar and Chairman of the Revolutionary Council, Dr. Hussein Ali Mwinyi, has called on traders not to increase prices during the holy month of Ramadan. President Dr. Mwinyi made the call during a tour of various markets in Zanzibar that included the fish and vegetable market at Darajani.
Ni kuja kuzungumza na wafanyabiashara hususan juu ya bei za vyakula. Mmoja katika waliozungumza hapa kasema Ramadhani inakaribia na ikifika mwishoni mwa mwezi wa Shaabani basi vitu vinaanza kupanda. Hilo nimekuja kukuombeni ndugu zangu. Yako mambo ambayo yanaweza kuongeza bei, lakini tusiongeze bei kwa sababu tu Ramadhani inakuja. Tutakuwa tunawaumiza wanyonge.
And fire incidents at Amani Nature Forest Reserve in Muheza and Korogwe districts, Tanga region, have declined after villages bordering the reserve became beneficiaries of modern beekeeping projects.
Kwa sasa tuna zaidi ya mizinga 60 pale bandani, na katika hiyo mizinga kama 29 ina nyuki na mingine bado.
Haijapata nyuki, lakini vile vile ni matarajio yetu kwamba itapata nyuki kwa sababu tuna tabia ya kila kipindi kwenda kutega makundi.
Na mradi huu uliletwa hapa kwa sababu wakazi wengi wa hapa wanatumia moto kwenye kuandaa mashamba. Na mashamba yao mengi yako kando kando mwa msitu. Kwa hiyo msitu ulikuwa unaungua sana miaka ya nyuma huko. Na vile vile walikuwa na rina asali zile za kwenye magogo ndani ya msitu kwa kutumia moto.
Na kwa mfano wananchi hawa wao wanakuwa ni walinzi. Kwa hiyo wanafahamu kabisa kwamba ule mlima, siku ambao ule mlima utaharibika kabisa, hata miradi hii hawataiona. Kwa hiyo wanapewa ufadhili kwa sababu wao wametuhakikishia kwamba wataendelea kuulinda mlima huu.
And that is the end of national news. Business news is next after this short break. Welcome back, and in business news tonight. Tanzania Parks Authority has said that the number of tourists visiting Ngorongoro Conservation Area is expected to reach 1 million in the 2024 financial year, a situation that has been contributed by the relocation exercise being implemented by the government in order to allow the area to be used as a tourist attraction.
Idadi ya wageni wanaotembelea hifadhi inatarajiwa kuongezeka zaidi hadi kufikia wageni milioni 1 kwa mwaka wa fedha 23/24. Hii inatokana na ukweli kwamba hadi kufikia nusu ya kwanza ya mwaka 23/24 hifadhi imeshapokea wageni wapatao 534,065. Ongezeko la wageni limekuwa na matokeo chanya kwenye ongezeko la mapato yatokanayo na wageni.
The government, through the Ministry of Industry and Trade, has directed industries that produce electrical cables and transformers to look for markets in the East Africa Community and Southern African Community Development SADC markets, as well as the African Continental Free Trade Area, in order to increase Tanzania's economic growth.
Sote tumepita kuanzia hatua ya kwanza wanapoanza kuzalisha nyaya za umeme za aina mbalimbali. Ni bidhaa zenye viwango vya kimataifa. Kama tulivyoona, mmeanza kufika kwenye nchi tatu tu, bado kuna ziada ndani ya Afrika ya Mashariki. Mkifika Burundi, wenzetu sasa wanaijenga mno nchi yao. Ni nafasi kwenu kwenda Burundi kulitafuta lile soko na tushirikiane ili tulifikie wote.
Absa Bank in Tanzania has launched a campaign that aims to provide financial services to different groups in order to meet their needs. And that is the end of business news. Sports news is next. And in sports news tonight, the national women's cricket team head coach Riziki Kiseto has said that her team rather, is now ready for the All-African Games after the friendly match against Nigeria, which was part of preparations for the competition, which will take place in Ghana.
Majanti wengi South Africa, ukiangalia kwa mchezo wa cricket wako juu. Zimbabwe ukiangalia kila mwaka tukienda anafunga, lakini kwa mwaka huu tunaenda kuonyesha surprise, watafurahi wenyewe. Kwa sasa hivi tumeonyesha surprise. Surprise ya kwanza wamezoea kuona wachezaji wale wa zamani walioanza nao, lakini sasa hivi tumeenda na kikosi tofauti. Kwa hiyo hiyo ni kwetu ni advantage kubwa, akiona ataona bwana, hawa wamekuja tofauti, lakini sasa hivi tumekuwa na vijana ambao wanaweza kufanya kazi ya 100%.
The finals of the beach wrestling club competition is expected to take place on Wednesday at Msasani Beach in Dar es Salaam.
Mashindano yamechukua muda kidogo kwa sababu ni mashindano ambayo sasa tumepewa mwongozo kutoka Shirikisho la Dunia kuanza kuwa na mashindano ya ufukweni. Kwa Tanzania sasa Kwa mwaka huu ndo tumeanza mara ya kwanza, tunafanya mashindano ya mieleka ufukweni, na baada ya hapo tunataka tuchukue na ziwe fursa, kwa sababu sio nchi zote zenye fukwe. Kwa hiyo mashindano nayo yametolewa, yataangaliwa sana kwenye zile nchi ambazo zina fukwe za bahari.
Mechi ni nzuri na inahamasisha sana. Nashukuru Mungu ali hapa kufikia kuweza kuwa mshindi wa pili na jambo la heri kwangu mimi.
Mpinzani wangu alikuwa yuko vizuri na nimepambana mimi mwenyewe mpaka nimeenda kuchukua ushindi. Mimi nawashauri wacheze mchezo huu, sababu mchezo kwanza kwa watoto wa kike unapewa kipaumbele sana, sababu kwanza tuko wachache.
And boxer Adil Mzee from Kampala, Uganda has arrived in Dar es Salaam to fight Mohammed Saleh on March 1st this year.
So kama hajajiandaa kutosha, mimi nimekuja kumuondoa. Pamoja na kuwa kukwao nyumbani hapa TZ, hiyo mimi sitaki kujua. Kazi yangu tu ni kufanya nini? Ni kumuondoa. Yaani hili ni mapambano, eh? Wamesema kwamba ni usiku wa vita. Sasa ikiwa ni vita, iwe vita.
Ye ni mwanajeshi lakini boxer mzuri, hata tangu amateur kuna experience ile itosha tu. Tumekuja kuwaonyesha game nzuri, tunataka tu uamuzi wenyewe, lakini tumekuja kuchukua ushindi.
Well, that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.